Muda muhafaka wa kufata matangazo yetu ya MTV tukikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa katika mji wa Goma. Katika meza yetu ya matangazo tumekuandalia mengi, lakini kwanza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Hali ya wasiwasi yaendelea kudhibiti katika mji mdogo wa Kanyabayonga wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Serikali ya Kenya inaendelea na shughuli ya kuhamasisha kwa lazima watu wanaoishi karibu na mto jijini Nairobi. Ni hayo tu tuliyokuandalia, mengi ni katika udondozi wa habari zenyewe.
Endelea kusikiliza MTV.
Hujambo na karibu tena kwa udondozi wa habari zenyewe. Hali ya wasiwasi yaendelea kudhibiti katika mji mdogo wa Kanyabayonga wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Hali hiyo yazuka baada ya vita kali kati ya jeshi la serikali ya Kongo na waasi wa M23 kwa ushirikiano na jeshi la Rwanda RDF kando kando mwa kijiji hicho ambako FARDC yaendelea kuwapa kichapo waasi hao na kuwapokonya kwa nguvu vijiji mbalimbali wilayani Rutshuru na Masisi. Muungano wa mashirika ya kiraia huko Kanyabayonga yaomba raia kushirikiana na FARDC kwa kuweka kando adui pia na kwa serikali ya DRC kuhudumia wakimbizi. Muda mchache kabla mimi niingie studioni, mwenzangu Germain Hassan Kiawere amezungumza naye Muhindo Tafuteni, kiongozi wa shirika za kiraia katika mji mdogo wa Kanyabayonga.
Kwa sasa hali tu ni ya wasiwasi, haiko hali ya kusema mtu anaweza kasema kwa hii wakati nani anadhibiti zile maeneo za pale. Me Kanyabayonga ingali mikono ya FARDC na ile axe ya kuendea ngambo ya Kibirizi FARDC ndio inadhibiti.
Tulisikia kwamba eneo ya Kikuku huko na Kyala waasi wa M23 wamedhibiti maeneo haya na wakaaji wengi wamehama na kuelekea eneo ya Kanyabayonga Kirumba. Na habari hiyo unathibitisha?
Kusema Kikuku ile iko kweli na Kyala ni maneno ya zamani. Donc M23 ilikuwa imedhibiti kule mbele, na hizi karibuni FARDC ilikuwa imepima wasogesha me haikuwezekana, maeneo ilikuwa tu ingali mikono ya M23.
Na pengine wakati huo hali ikoje eneo ambayo wewe unapatikana muda huu?
Kwa sasa ni kimya kidogo, ijapo wasiwasi iko me population iko kimya, kazi naendeka, shule nini Kanyabayonga hakuna hali ingine mbalimbali ya kazi kuendelea, hata wakimbizi ni wengi kwenye maeneo ya Kanyabayonga.
Jeshi la Kongo linasemaje kuhusu hali ya Kyala, eneo ya Kikuku na eneo hiyo ambayo unapatikana eneo ya Kanyabayonga?
Jeshi naomba raia aendelee kuisapoti na kuitilia confiance, kwani wanahakikisha kwamba wako na nguvu na wakati itafika watatosha adui kwenye alishadhibiti na kumupeleka kwenye alitokea.
Nyinyi kama muungano wa mashirika wananchi, kitu gani mnaomba kwa serikali ya Kongo na jeshi lake?
Hatuombi kitu ingine, ni kuomba jeshi pambane, isukume zaidi, ipigane mpaka igomboe maeneo zote zenye adui ashaka kamata, na kila mtu arudie kwenye maeneo yake ama shamba yake. Wakimbizi wanateseka sana. Ya kwanza wanaomba usalama urudi, na mbele nyuma ya pale wanaomba wapatiwe msaada, kwani wanateseka sana, hawana chakula, wanakosewa dawa na kadhalika.
Baadhi ya wananchi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba serikali ya Kinshasa kutangaza serikali mpya kwa haraka ili kumaliza tatizo ambalo linakumbwa wananchi hasa wilayani Nyiragongo. Thierry Gasisiro ni mratibu wa shirika la raia.
Tunasikitishwa sana na kiasi kubwa ya muda ambacho Premier Ministre na President de la Republique wanachukua ili kutangaza équipe ya government ya mupya. Na hii wakati ambayo inakuwa ikikufa bure, tunakuwa tukijiswali kama ni nani anaprofite kwa hii wakati, kwa sababu kwetu sisi inakuwa vigumu kuelewa kwamba mtu mmoja yeye peke anaweza kuwa président wa Assemblée Nationale, akuwe tena yeye peke ministre wa économie, anagérer namna gani uchumi ya nchi na Assemblée Nationale? Mtu mmoja anakuwa akioccuper poste ine, tano, sita yeye peke. Government ya Congo inakuwa ikiwalipa namna gani? Eske hao tu njo wakongomani wanaostahili au ni kikundi tu cha watu ambacho kimeweza kukamata nchi yote en otage? Kwetu sisi ilikuwa heri Président de la République na Premier Ministre waweze kusikia mwito wetu, wafanye kwa haraka ili kuweza kutangaza équipe ya mupya yenye ya government ambayo itajibu kwa mahitaji ya Wakongomani.
Wanawake kwa upande wao wakimwomba mkuu wa waziri Judith Suminwa kwa kuwaweka wale ambao wanafaa kwa kutumika kazi. Paulette Dimanja ni mwanasheria na mtetezi wa wanawake hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Gouvernement tunafaa karibu miezi 6 hii tuko na chunga government itoke, haitoki, hatuyue ile yote tena ikugawia yao yote ni tu mambo ya maquota, kila mtu anapenda ajiretrouver. Tunaona hapa mama nchi zingine hapa banafanya élection une semaine gouvernement natoka na baisha anza tumika. Mesi tangia balitiaka premier ministre mwanamke tuipiga mikono, tunasema kumbe mambo vinatabadirika. Ule mama naye anakuya anakuta ile ile mambo, anaanza jiuliza kumbe hivi njo politiki inakuwaka ndani huko. Aisha shindwa, anatia hii jina bana, hii hapana, asema usisahabu hii jina ya binamu yangu, hii jina ya mloko wangu. Sasa tutatumika je? Hapa kwa sasa tuko nasema tuko na premier ministre wa mwanaume na wa mwanamke, tuko na jiuliza tuko na gouvernement au hatuna gouvernement? Sasa premier ministre iko natumika na bale ba ministre ba zamani, mambo iko nguvu sana, gouvernement natatoka. Kwa leo tulilamuka, tuliwa tutakuwa tuisha kwa na gouvernement hadi sasa tungai tunachunga. Me tunaaminia kama huyu mwanamke mwenye banatia ni msuja, atayua kabisa kupita nyuma ya ile mabitu yabo ya burebure hii juu gouvernement itoke na atatumika, tunampatia tu hongera.
Tumezungumza pia na wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Huyu hapa Laurent Mugiraneza.
Ni kwa mshangao mkubwa ambapo wakaaji wa Nord Kivu na sisi wote tunaendelea kusubiri government iweze kutajwa, lakini miezi 6 hii government bado kutajwa. Tunaona kama ni sababu ya watu wenye kujipendelea tu ndio waweze kupatikana kwenye government hiyo, na hiyo ndiyo inaacha hatupati government kwa haraka. Na kukosefu wa government hii inatuenda kutupeleka kwenye vita isiyoisha. Sababu tulitamani government itakayoondoka, itakayotajwa iweze kutia matakio ya wakaaji mbele, sababu sisi kama vile Nord Kivu, unajua kwa wakati tunazungumza hata Beni Mbau wameua watu, yani wa ADF. Wakati tunapozungumza vitu vimechamka huku Nord Kivu M23. Tunahitaji hii government ambayo itaweza kutajwa ipate umuhimu zaidi kwa kuweza kumaliza vita na kuweza kufukuza M23 na wafadhili wa Rwanda na Uganda.
Tukijielekeza huko nchini Tanzania, baadhi ya kaya maskini katika kijiji cha Mkugwa wilayani Kibondo mkoani Kigoma wamesema kuwa wamenufaika na mradi wa mpango wa kunusuru kaya maskini nchini Tanzania TASAFA kiasi cha kuweza kujenga nyumba za bati, kusomesha watoto shule na kufuga mifugo. Wamebainisha hayo wakati wakipewa mafunzo ya namna bora ya kujikwamua na lindi ya umaskini ili mradi huo wa TASAF utakapoisha waweze kuendelea na maisha kama kawaida. Bi Elizabeth Kabika pamoja na Bi Goldebert Francisco ni miongoni mwa wanufaika TASAF katika kijiji cha Kumkungwa wilayani Kibondo, na hapa wanaeleza jinsi walivyonufaika na kujikimua katika lindi ya umaskini.
Kwa kweli mimi nashukuru huu mradi wa TASAF. Hali yangu niliyokuwa nayo ilikuwa mbaya sana, ilikuwa ya chini. Nyumba niliyokuwa naishi ilikuwa nyumba ya chumba kimoja na nilikuwa na watoto 6. Lakini sasa hivi Mungu amenijalia, TASAF imeendelea kutusaidia. Nimejenga kengine ka nyumba ka tofali na juu bati.
Kwa mradi huu wa TASAF umenisaidia sana. Mimi hapa nilipo mimi ni mjane, lakini kupitia mradi huu wamenisaidia, nimefanikisha kusomesha watoto, lakini kati ya watoto niliowasomesha mmoja amefanikiwa kuendelea na masomo ya juu hadi sasa. Kwa mwaka jana amemaliza chuo kikuu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Kumkungwa Bwana Damia Gwimo ameitaka serikali kuendelea kuwajali wananchi hasa wanaoishi katika mazingira magumu ili kuwakwamua katika lindi la umaskini na kuleta maendeleo miongoni mwa jamii.
Mpango kunusuru kaya maskini umekuwa ukisaidia kaya maskini katika wilaya yetu katika kukidhi mahitaji muhimu ya katika kaya. Mpango huu umesaidia wanakaya kupata mahitaji ya msingi katika familia, mfano kupeleka watoto shule na pia mahitaji mbalimbali pale nyumbani. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wanakaya wote ambao wananufaika na mradi huu wanatumia fedha hizo vizuri, na kupitia mikutano mbalimbali ya wakati wa malipo, elimu imekuwa ikitolewa kwa walengwa kuhusu kutumia fedha vizuri, lakini pia kuhakikisha kwamba kaya hizi zinapeleka watoto wao shule ili kwamba ule mnyororo wa umaskini katika kaya uweze kukatwa, kuhakikisha kwamba watoto wanapelekwa shule, lakini pia watoto wanahudhuria kliniki, kwamba kwa kuwa kaya yenye inayokuwa na afya bora pia ndio kaya ambayo inaweza ikafanya kazi kuongeza uchumi wa kaya husika.
Naye mratibu wa TASAF wilayani Kibondo Bwana Doto Makuja amesema kuwa katika wilaya ya Kibondo zaidi ya kaya 10,000 zimenufaika na mradi wa kunusuru kaya maskini TASAF, ambapo wameweza kujikwamua katika matatizo mbalimbali na kukidhi mahitaji ya msingi katika maisha ya kila siku.
Familia zote hizi kaya zote zilikuwa na hali duni, watu walikuwa wanaishi kwenye nyumba za nyasi zinakaribia kufanya nini, lakini kwa sasa hivi unavyowaona hivi wamejiinua kiuchumi, kwa sababu wamejenga walau tunyumba tudogo tudogo twa nini mabati, na kama walivyoeleza, kuna baadhi tayari fedha hizi zimesaidia watoto wao kufanya nini, kusoma shule.
Serikali ya Kenya inaendelea na shughuli ya kuwahamasisha kwa lazima watu wanaoishi karibu na mito jijini Nairobi ili kuwaepusha na maafa kama yaliyotokea wakati wa mafuriko. Shughuli hiyo inaendeshwa na Wizara ya Usalama wa Ndani. Denis Saka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya Kithure Kindiki amesema kuhamishwa kwa watu kutoka maeneo ya ufukweni ni kwa ajili ya usalama wao wenyewe. Akizungumza alipozuru mitaa ya mabanda ya Mathare, Kiamaiko na Mukuru kwa Reuben jijini Nairobi, Waziri Kindiki alipongeza wananchi kwa ushirikiano wao. Alibainisha kuwa kuna haja ya kulinda mfumo dhaifu wa ikolojia wa mito ya Nairobi pamoja na maisha ya wale walioathiriwa na mafuriko ya hivi majuzi. Familia 40,000 zinazojumuisha watu 181,000 zimehama kwa hiari kutoka kwa hifadhi ya mito ya Nairobi, Mathare na Ngong.
Vilevile imekuja na mambo ya IDPs. Mimi nataka niseme ya kwamba serikali inatambua kuna wananchi ambao wametolewa makwao kwa sababu ya mafuriko. Tumeshirikiana na washikadau wakiwemo wenzetu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu kuhakikisha kwamba chakula ya kutosha imekuja hapa, na mimi naunga mkono serikali kuu, itaunga mkono serikali ya kaunti, ile chakula ambayo iko hapa ndio ifikie wananchi mahali wapo.
Serikali hata hivyo imetetea msimamo wake kuhusu hatua hii, ikisema familia zilizohamishwa kutoka maeneo ya pembezoni zitapewa kipaumbele katika mpango wa nyumba za bei nafuu na kila familia iliyoathirika.
I want to assure you no Kenyan will die because of displacement, because of floods, and we in partnership with county government and the Red Cross and other organizations will make sure that food reaches our people wherever they are. Tunaendelea kuonya watu wetu wasiingiliane sana na maji. Maji ni hatari. Ukiona mvua, ukiona msongamano wa maji, kaa mahali huko mpaka upate msaada. Usijiingize kwa mto ama mafuriko ya maji, kwa sababu hata inchi moja ya maji ambayo inatembea iko na nguvu kiasi na inaweza kusababisha
Wahanga wa bomoa bomoa hiyo hata hivyo wamesema hawana pa kuenda, japo serikali inadai kuwa walijulishwa kwa wakati. Wanahoji ni kwa nini walihakikishiwa awali kuwa wako salama na hawako ndani ya eneo la bomoa bomoa la mita 30 kutoka kwenye mto. Kwa wiki kadhaa serikali imekuwa ikibomoa miundo karibu na ardhi ya mito kama hatua ya kukabiliana na mafuriko.
Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Tukimalizia habari hizi na taarifa ya afya, ulimwengu waazimisha hii Jumanne Mei tarehe 28 mwaka wa 2024 siku kuu ya usafi wa hedhi. Siku hiyo ambayo inahitimisha miaka 10 tangu kutangazwa na Umoja wa Mataifa ina malengo ya kuelimisha wanawake na wasichana katika kuzingatia usafi wa hedhi. Mwandishi wetu wa Ituri Kostasa Mbagalwa amezungumza na baadhi ya wasichana katika mji mkuu wa Bunia.
Cycle menstruel kwangu naposha sema ni kipindi ambacho mwanamke anatoka damu. Inakuwa kila mwezi, kila mtu ana siku yake kumwezi, mwingine anaposha toka siku 3 au siku 4, siku 5, inafatana na gizi mwili ya kila mtu inakuwa.
Iko tu irrégulièrement, lazima msika atoke damu. Na msika kama hautoke damu ile période nao peut-être iko infection ou soit iko ba mimba ile njo nachaka msika hatoki, mais normalement iko lazima msika atoke damu.
Na sasa damu inatoka yenyewe inalumaka, inakuwa na badouleur, unasikia namna gani? Mwili inakuwa je?
Naletaka tu kasinye mwa kidogo, unasikia saa douleur kuba ventre yako kidogo hivi. Mais kuko bengine yabo habasikiake ta vile douleur inafikiaka tu babo presque hivi, anajikuta ke ishatoka.
Wewe unafika ku niveau ya kujikinga pour que ile ba cycle menstruel isisumbue sana mwili yako.
Usikutane na bwana, naomba vile ukuwe propre, tapasha koka 3 fois par jour.
Kitu ngine kwa kuko mtu wengine kusimama, kusema asimame, kusimame na kwa sasa iko difficile. Juu kumwambia simama, fati asimame haraka inakuwa kangufu. Juu anakuwa anasema ao maneno iko nyuma huku namna gani? Jo mtu hataki maziaka. Inaomba tu kujiproteger na kutumikisha ile kitepe. Kitu nye mimi napasha sema pale haiko tu toilette, hata kwa masomo, hata kusoko, kunyumba vile. Kunyumba vile juu ile periode haiombe mchafu. Ile wakati pale mimi napasha sema iko saa mtu amwatie kwa saa uko wazi kidogo. Juu pale infection iko très rapide. Njo kunyumba vile naomba usafi. Ile periode inaomba mazingira yote na kuwa usafi. Mwili hata kunyumba na kitanda drape za huko nalalia inaomba usafi. Juu kuenda kutoilette yenye iko na microbe deja utakuwa infecté rapidement. Pale hayombe tena wakati mrefu. Njo inaomba tu wakati ya ile periode mtu unajikaza unakuwa usafi. Kuda kwa dada kunyumba au ba mama tunafakia toilette na majifu, tunaarrange mazingira inakuwa mzuri sana.
Asante. Alors mama Francine, mzazi kunyumba, mama ou bien papa na kusemiaka juu ya periode ya cycle menstruel?
Papa asemaki.
Juu ya nini?
Nani papa nayagizie mama doki mama nayo ile yote atajokipe na mie. Ile papa
Alafu kama mama haiko, qui peut faire ça?
Moi seul.
Na ni kupitia taarifa hiyo ya afya kutoka Bunia ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya leo. Kumbuka kuwa matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye redio shirika eneo nzima ya maziwa makuu. Kwa niaba ya wote uliowasikia, mimi ni Nadege Mulemba na kuaga nikisema kwa heri.